Serikali ya Tanzania imekiri kwamba ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza na yanayoambukiza hapa nchini na hayaendani na kasi ya uzalishaji wa dawa za ndani, hali inayosababisha nchi kuingia gharama kubwa kuingiza dawa kutoka nje ya nchi. Mwandishi wetu ana taarifa ifuatayo.
Takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii zinaonyesha asilimia 80 ya dawa zinazotumika nchini huagizwa kutoka nchi mbalimbali duniani, kwa kuwa viwanda vya hapa nchini bado havina uwezo wa kutengeneza dawa za kutosha. Katika mkutano wa wadau wa kutengeneza dawa kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii amesisitiza umuhimu wa Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kusajili dawa zote zinazoingia nchini ili kudhibiti ubora.
Mamlaka hizi na wataalamu wa dawa wanapaswa kusimamia mwenendo wa usugu wa dawa dhidi ya magonjwa mbalimbali, kwa sababu ndio tatizo moja la afya linalosumbua dunia sasa hivi, tunaita ni antimicrobial resistance. Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini inafanya kazi nzuri sana. Tuendelee kuwapa support, kazi yao endelee kuimarika ili tuondokane na matatizo yale ya matumizi yasiyokuwa sahihi ya dawa.
Lakini nini hofu ya watumiaji wa dawa nchini?
Utengenezaji wa madawa na utumiaji wanaosambaza wasambaze kwa wakati na watumie vile viwango vinavyohitajika, kwa sababu hili ziweze kumudu katika uhudumiaji wa kutibu madawa magonjwa mbalimbali katika mwili wa binadamu. Sababu madawa yanaposafirishwa kutoka nchi mbalimbali kuja nchini utakuta yanachukua muda mrefu, na akija akikaa katika MSD yanakaa kwa muda mrefu. Matokeo yake yanapokaribia na expire date ndipo utakuta yanapotolewa kwa wingi zaidi ili iweze kutumika na kuweza kuisha.
Dawa zisiingie ni jambo ambalo sisi tumeshapigia sana kelele wananchi, lakini bado zinaendelea kufanyaje kuingia. Kwa hiyo ina maana serikali wenyewe ndio inaruhusu uovu kama hiyo kufanyaje kuingia kwa au kufanyika. Kwa hiyo sisi kama sisi inabidi sasa, kwa mfano mtu akipata labda malaria au akipata dawa gani, inabidi sasa tuingie gharama kubwa kununua dawa labda ya India au ya Kenya au ya Uingereza kufanyaje ili aweze kutumia, kwa sababu tukinunua hizo dawa za nyumbani za hapa nyumbani huwezi kutibu kwa sababu hazina kiwango, hazina ubora.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam juu ya matumizi ya madawa sugu ambayo yameendelea kuingia nchini, huku wakiitaka serikali kuendelea kudhibiti uingizaji wa madawa hayo.
Mkurugenzi wa Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA amesema pamoja na kuwa na utaratibu wa kudhibiti uingizaji wa dawa zilizo chini ya kiwango, lakini ameweka bayana kiwango cha kutengeneza dawa katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki viko sawa, hivyo ni rahisi nchi kushirikiana ili kuepuka uingizaji wa dawa kutoka nje ya jumuiya hiyo.
Upande wa bara la Afrika, nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio hii ni jumuiya ya kwanza katika bara la Afrika kutekeleza mpango huu wa kuwa na mifumo ya aina moja ya udhibiti wa dawa kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na jumuiya zingine kama zile za kusini mwa Afrika kama SADC ambapo pia sisi ni wanachama, nchi za jumuiya za Afrika Magharibi ECOWAS na wa Afrika ya kule kaskazini, na wao pia wamekuja kujifunza kwetu ili kupitia kwetu pia waweze kujifunza namna ya kufanya kazi kwa pamoja.
Mkutano huo wa wadau wa kutengeneza dawa kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ni sehemu ya kutekeleza agizo la Shirika la Afya Duniani WHO la kuwa na viwango sawa vya dawa. Temaloge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.